Baadhi ya vijana wamekuwa wakiwatumia viongozi. Baadhi ya viongozi wamekuwa wakileta majina ya vijana, ndugu zao, jamaa zao au marafiki zao, kuwaombea nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa hapa makao makuu ya jeshi, na wengine wakipeleka maombi hayo ya majina ya vijana katika jeshi, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu wanahabari, hapo ndo tulipofikia. Kiongozi kabisa anakuja na vijana 10, vijana 20, ndugu jamaa na marafiki, hata mikoani, kwenda kwa viongozi wa mikoa, wa wilaya, wa maeneo husika kuwaombea vijana nafasi za kujiunga na jeshi. Au vijana wamechujwa na nani? Nani anajua Utanzania wao, uzalendo wao, wamezaliwa wapi, wana tabia gani na wametumwa na nani? Kama si kutengeneza kikundi, nichukue vijana wangu 20 nitawapitisha mkoa huu, vijana wangu 20 nitawapitisha mkoa fulani, vijana wangu 20 nitaenda makao makuu ya jeshi, vijana 20 nitaenda makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ametengeneza vijana wangapi? Zaidi ya vijana 100. Wanapata mafunzo ya kijeshi. Anaenda kuwatumia kwa matumizi yapi? Hapo ndo tukasema hatutakaa kimya. Lazima tuelezane ukweli, kwa sababu hili jeshi ni la wazi. Na kwa sababu viongozi wamejitokeza, lazima tuliweke wazi. Huko walipo wanajijua walioleta majina, na baadaye nitasema ni hatua gani tutachukua, kwa sababu hizi ni zama za uwazi na ukweli. Ndugu wanahabari, kuna changamoto ambayo hii niseme imekuwa na mzizi ambao inahitaji sasa huo mzizi ukatwe: utapeli katika uandikishaji. Kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wamekuwa wakiwalaghai na kuwarubuni wa Tanzania, wazazi na walezi wa wale vijana, pengine kwa kwenda mbali sana hata kuwaomba hela kwamba leta shilingi kadhaa nitamuingiza kijana wako Jeshi la Kujenga Taifa na hatimaye atapata ajira. Na kwa sababu vijana anataka pengine ajiunge na jeshi apate ajira, anamshawishi mzazi wake kwamba tutoe hela tutapata ajira. Hii kwa jeshi hakuna nafasi hiyo, na anayebainika kwamba amepokea hela ya mtu kwa ajili ya kutoa nafasi tunamuondosha mara moja. Na